E bwana, mambo vipi mpenzi mdau, rafiki na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Teacher Sharak. Kama kawaida tumekutana tena katika chaneli hii na leo kuna video yenye ujumbe kutoka Wizara ya Elimu Tanzania. Wizara ya Elimu Tanzania imeweka tangazo kupitia katika official page ya Instagram ya wizara hiyo. Tangazo hilo likionyesha fursa za udhamini wa masomo kwa mwaka 2024-2025 kutoka nchini Uturuki. Tangazo hilo limeweka tarehe 8 Januari 2024 na linasema kama ifuatavyo: Tafadhali rejea somo tajwa hapo juu. Ubalozi unapenda kukujulisha kwamba umepokea orodha ya taasisi za serikali na zisizo za kiserikali zinazotoa udhamini wa masomo nchini Uturuki. Udhamini huo wa masomo ni kwa ajili ya wanafunzi wa mataifa ya nje kwa mwaka 2024-2025 katika ngazi za shahada, uzamili na uzamivu. Maombi ya udhamini yatafunguliwa tarehe 10 Januari 2024 na kufungwa tarehe 20 Februari 2024. Taasisi ambazo zinatoa udhamini wa masomo hayo ni kama ifuatavyo: Turkey Bursian ambao wameweka official website yao. Namba 2 ni Diyanet Burslar wameweka official website yao, na namba 3 ni Islamic Development Bank wameweka pia website yao. Namba 4, ubalozi umeshauri kwamba ni vema taarifa hizi ziwafikie walengwa ili waweze kunufaika na fursa hii ya udhamini wa masomo, ambapo mwaka 2023-2024 Tanzania ilipata fursa ya udhamini wa masomo kwa wanafunzi 51 kusoma katika vyuo mbalimbali nchini Uturuki. Tunashukuru kwa ushirikiano wako. Taarifa hii imesainiwa na Idi Seif Bakari ambaye ni balozi wa Uturuki. Kwa hiyo wewe ambaye una ndugu yako, rafiki yako au jamaa yako mwenyewe ambaye taarifa hii itakufaa na kukupendeza, basi waweza kuifanyia kazi au waweza kumjulisha mhusika naye aweze kuifanyia kazi. Kwa maelezo zaidi tembelea kwenye official website ya Wizara ya Elimu ili upate kujua mambo mengi zaidi katika jambo hilo. Asante, karibu tena.